Yes bana, timu ya PAOK bana ambayo anaichezea mchezaji nguli kabisa kutokea hapa Tanzania, lakini pia amekwisha kushirikishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars hapa mara kadhaa. Bana Ally Bwana Samatta ameweza kupewa thank you katika msimu huu wa mwisho kabisa katika klabu yake ambayo alikuwa akiitumikia ikifahamika kwa jina la PAOK FC, moja kati ya klabu ambazo pia zimefanya poa zaidi, ambapo msimu huu Samatta ameweza kumaliza kwa magoli, kufunga kwa magoli 8 na kutoa assist 9, au unaweza kusema moja kati ya assist ambayo katika magoli ambayo yameweza kupatikana, moja kati ya vitu ambavyo pia na yeye ameweza kuchangia ni assist 9 huku akiwa na magoli 8. Sasa wameweza kumpa thank you na kuweza kumtakia maisha mema kabisa huko aendako, kwa sababu bado ni mchezaji, lakini pia hatujajua mpaka sasa hivi kwamba Samatta ataweza kuchezea club gani. Sasa waliweza kupost clip ya Samatta katika ukurasa wao wa Instagram and then wakawa wameandika ujumbe huu kwa Kiingereza kabisa kwa kuandika kwamba "Thank you Ally," ambaye ni Ally Bwana Samatta, "a footballer, a fighter, a professional, but above all a wonderful person. After 2 years, Ally Samatta chapter at PAOK comes to a close," kwamba anaweza kukamilisha mkataba wake na msimu wake kutokea kule PAOK. He arrived in the summer of 2023 and within just 2 years experienced everything: happiness, sadness, successful, lakini pia countless moment. He loved the team and we loved by everyone. Hapo akimaanisha kwamba aliweza kujiunga na timu hiyo ya PAOK mwaka 2023, lakini pia aliweza kupambana ndani ya miaka hiyo miwili, ameweza kupambana na vitu vingi sana, furaha, lakini pia machungu, majonzi na changamoto tofauti tofauti ambazo zimeweza kutokea katika kipindi chote ambacho ameweza kuitumikia kikosi hicho cha PAOK. He lives at Greek champion having written his own story in the black and white jersey. Ameweza kuandika historia yake nzuri kabisa na historia yake mpya kabisa akiwa katika jezi yenye rangi nyeupe pamoja na nyeusi. Ally, thank you for everything and I wish you are nothing but the best for the next chapter of your career. Wakimtakia heri kabisa katika career yake ya mpira na wakimpatia kwamba next chapter, kwamba ukurasa mwingine atakaoufungua ikawe heri kwa upande wake. Haijajulikana kwamba kwa sasa hivi ataweza kukitumikia kikosi gani. Tunaendelea kufuatilia, lakini pia tutakuwa ni moja kati ya watu ambao pia tutakupa updates kuhusiana na Samatta atakwenda wapi. Mwishoni wakamalizia kabisa "Once PAOK, always PAOK", wakaweka kopa jeupe pamoja na kopa jeusi, ikimaanisha kwamba jezi yao ilikuwa na rangi nyeupe pamoja na mistari fulani hivi mieusi katika jezi yao. Moja kati ya wachezaji pia ambao pia wamefanya poa zaidi katika kikosi cha taifa kutokea hapa Tanzania, lakini pia aliweza kuchezea klabu ya Simba, klabu kubwa kabisa kutokea hapa hapa Tanzania kipindi hicho wakati anasakata kabumbu kutokea hapa Bongo. Lakini pia mara baada ya kutoka Simba aliweza kujiunga na kikosi cha TP Mazembe Englebert kutokea kule nchini Kongo, moja kati ya timu ambayo pia aliweza kufanya poa zaidi na ikaweza kumpatia tiketi ya yeye kuweza kujiunga na klabu ya Genk, moja kati ya klabu pia ambazo pia zinafanya poa zaidi. Mara baada ya kuweza kutoka Genk akaweza kuondoka na kujiunga na kikosi cha PAOK moja kwa moja, na mpaka sasa hivi msimu wake umekuwa ni bora kabisa kutoka 2023 24, 24 25 ameweza kukamilisha na timu hiyo imeweza kumpatia thank you. Sasa Samatta anakwenda wapi kwa sasa hivi? Drop comment yako hapo, tutakuwa tunakupa updates kutokana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwa kila wakati. Popote atakapoenda Samatta, sisi sawasawa tukupatia updates kwamba anaenda sehemu fulani na sehemu fulani. Watakomentisha kinoma noma. Ziladi kabisa. That's my name. Ciao.